Unakuwa unatamani sana kuomba, unajua ile umetoka huku kazini, unarudi nyumbani, unakimbia, natamani nikifika nyumbani niombe vizuri sana. Lakini ukifika nyumbani unajikuta tu umepiga magoti, Bwana Yesu wewe ni mwema, ni mwaminifu. Unakumbuka kuna kazi inaendelea, unaamka unaenda huko kwenye kazi, unakumbuka yani katikati ya maombi shetani anakumbusha vitu vingi sana kwamba sasa hivi unadaiwa kodi, tupo Januari, mwenye nyumba anakusumbua, watoto wajaenda shule, wewe ambaye ni binti sasa hivi tumeingia mwaka mwingine, una miaka 30 hujaolewa, mambo chungu nzima. Na ulisema kabisa kwamba mwaka huu utaanza kuomba, lakini umejikuta unakosa nguvu, unakosa mtiririko. Jambo moja ambalo unatakiwa ufahamu, kwa nini hivyo vitu huwa vinakutokea? Mara nyingi sana watu wengi huwa tunaenda kwa muongozo na sio hatua za Roho Mtakatifu. Nikimaanisha nini? Ngoja nikutolee mfano. Kwenye Biblia hapa, mbele ya Biblia yako, kila mtu ana Biblia, najua Mkristo lazima uwe na Biblia. Kuna muongozo wa vitabu mbalimbali. Utaona kitabu cha Mwanzo, Kutoka, sijui Isaya, sijui Yeremia, sijui Mathayo, sijui Marko, Luka, Yohana, ndio. Lakini katika usomaji huwa tunasoma kulingana na vile Roho Mtakatifu anavyokuwa ametuongoza. Ndio maana kuna watu ambao wanakwambia mwaka huu Roho Mtakatifu ameniambia nisome Agano Jipya tu. Hizo ni hatua. Mwaka huu Roho Mtakatifu ameniambia nisome labda Biblia yote. Hizo ni hatua ambazo Roho Mtakatifu anakupa wewe uweze kuzifanya. Lakini muongozo ndio huu ambao tumepewa, unajua. Yes, huu ndio muongozo ambao tumepewa. Roho Mtakatifu anakuongoza uombe. Hivyo ndivyo ninavyosema kwamba Roho Mtakatifu anakushurutisha ndani ya moyo wako kwamba anza kuomba. Ndivyo ambacho kitu kinakuwa kinatokea. Lakini wakati unaomba huwa haumuombi Roho Mtakatifu hatua za jinsi unavyotakiwa kuomba. Unajua wengi tukaanza kuomba na Roho Mtakatifu nakuja mbele zako, unajua mimi nina kodi. Oh my God. Roho Mtakatifu hakutaka uombe hiyo kodi, alitaka umuombee huyo destiny helper ambaye anatakiwa aje akupe wewe kodi. Unakuta Roho Mtakatifu ninakuomba, nataka nipate mpenyo. Roho Mtakatifu hataki wewe uombe kuhusu mpenyo, anataka uombe upate moyo wa ujasiri wa kuvuka hilo daraja. Kwa hiyo unajikuta kila wakati ukiingia kwenye maombi unashindwa. Kila wakati ukiingia kwenye maombi unakwama. Kila wakati ukiingia kwenye maombi. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini haufuati hatua za Roho Mtakatifu. Sijui unanielewa? Muongozo kama nilivyosema, Biblia ina muongozo hapa, lakini hatua za usomaji kila mtu anaongozwa kwa hatua Roho Mtakatifu anavyotaka. Kuna mwingine ambaye amepewa vitabu viwili, asome vitabu viwili kwa mwezi, mwingine amepewa asome kila siku page moja, vile ambapo Roho Mtakatifu anampa kila mmoja hatua ambapo anatakiwa kufanya. Kwa hiyo unaweza ukapata mwongozo wa Roho Mtakatifu kweli na shauku iko ndani yako kwamba nataka niombe, unajua yes kabisa nataka niombe, lakini wakati wa kuomba au muombi Roho Mtakatifu akuongoze kwa hatua. Ukiona maombi yote ambayo yanabubujiko, wale watu huwa wana focus na Roho Mtakatifu, yaani ile kwamba Roho Mtakatifu anachomuongoza cha kufanya ndio anapofanya. Ndio maana kuna watu mnaulizaga swali, mtumishi, kwa nini mtu anaanza tu kuomba kidogo unajiita ameanza kunena kwa lugha? Zile ni hatua za Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukimuuliza yeye mwenyewe ananena kwa lugha, ulitaka kunena kwa lugha. Binafsi kama mimi kuna muda mwingine ambao natamani Roho Mtakatifu kwamba sasa hivi nina jambo langu, natamani nitamke maneno, natamani niseme kitu, lakini unakuta Roho Mtakatifu anakushurutisha, unajikuta umeingia unanena kwa lugha. Hizo ni hatua ambazo yeye anataka kufanya. Kwa kila unapoomba ni sawa, umeongozwa na Roho Mtakatifu, ndio amekupa shauku ya maombi. Lakini muombe Roho Mtakatifu akuongoze katika hatua za uombaji, kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kiombewe muda huo, ni jambo gani ambalo linatakiwa liombewe muda huo. Hebu tujifunze kitu kutoka kwa kanisa la kwanza. Biblia inasema kanisa la kwanza walikuwa wamekaa kule juu, unaona, wakimsubiria Roho Mtakatifu, kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mtume kuanzia sura ya kwanza na sura ya pili. Lakini walikuwa wameongozwa na Yesu hivyo hivyo kwamba wakakae kule juu, lakini hatua za uombaji alikuja kuzimalizia Roho Mtakatifu. Ndio maana akawapa hata kunena kwa lugha, watu wengine wakawa wanashangaa kwamba hiki ni kitu gani, na si ajabu na wao wenyewe hawakujua kama wangeanza kunena kwa lugha kwa muda ule. Unajua, pengine walijua tu wanafanya maombi wakimsubiri Roho Mtakatifu wakijiandaa, lakini hatua ya uombaji hawakujua kwamba watafuata na nini na kunena kwa lugha. Kwa mwongozo wa maombi unaweza ukapewa na Roho Mtakatifu kwamba sasa hivi amka ukaombe, ndio anakuongoza uende ukaombe, lakini hatua zake haumuulizi, na ndio maana unakosa mtiririko. Umetoka kazini, umefika nyumbani, umechoka, unajua kabisa sasa hivi kuna kitu ambacho kinanisumbua. Roho Mtakatifu anakuongoza, nenda kaombe. Ukifika pale, Bwana Yesu, nilikuwa naomba kodi, unajua Bwana Yesu, watoto wajiendeshe. Hataki uombe hivyo. Unakuta Roho Mtakatifu katika hatua aliyotaka uombe, anataka umuombee huyo destiny helper, msaidizi wa kimungu ambaye anakuja kukusaidia wewe. Umuombee awe mzima, awe na nguvu, apate hiyo pesa anayoweza kuipata, ili Mungu amtumie aje kusaidia wewe. Unakuta mtu mwingine unaomba labda, Mungu naomba nisaidie nipate mpenyo wabe wa kutoka sehemu fulani, wakati Roho Mtakatifu anataka uombe nguvu ambayo itakusaidia kuweza kuhimili lile linalokuja mbele zako, sio mpenyo, kulihimili lile ambalo linakuja mbele zako. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana kama Wakristo. Hichi kitu nimejifunza kutoka kwangu mimi mwenyewe na grow kila siku najua, na namshukuru Mungu kila wakati ambapo anakuwa ananisaidia. Kuna muda ambao nilikuwa nikiingia kwenye maombi mimi mwenyewe binafsi na hamu kweli ya kuomba, nimeamka kutoka huko sehemu ambayo nimekaa, naamka nafika kwenye maombi, unajikuta naomba, lakini naona mbona kama kuna ukavu ndani yangu, mbona kama kuna shida ndani yangu. Nikaja kugundua ni kweli aliyenitoa pale mpaka kunileta kwenye chumba changu cha kuombea ni Roho Mtakatifu, lakini cha kuombea sijamuuliza kwa sababu naona nina mahitaji yangu binafsi.
Basi naweza nikafunua notebook yangu nianze kuomba. Na ndio kitu ambacho kinakuja kwamba ule muda ambao unaomba unajikuta unaomba unaomba huku na mashaka, unaomba unahofu, kwa sababu hizo sio hatua za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tujifunze sio tu kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini kufuata pia hatua za Roho Mtakatifu wakati tunaomba, itatusaidia sana. Kanisa la kwanza kama wangekuwa wamefuata tu muongozo kwamba mtamsubiri hapa Roho Mtakatifu, wangekaa tu kimya wakimsubiri, lakini walikaa pale wakimsubiri huku wakiomba, na hata alipokuja hawakumzuia wala hawakumwacha Roho Mtakatifu afanye nini, aondoke. Waliendelea kuomba mpaka Roho Mtakatifu akawaongoza kwenye zile hatua ambazo zilitakiwa kufanya nini, kuwepo kwenye maombi yao kwa kipindi hicho. Lakini kitu cha pili, kwa nini unashindwa kuomba kwa mtiririko wewe kama Mkristo? Ni kwa sababu unakosa maandalizi. Nataka tu nikwambie hicho kitu. Yes. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 2, wale kanisa la kwanza walikuwa ni watu ambao wapo kwenye uwepo. Unajua walikuwa wapo kwenye uwepo, wameambiwa na Yesu, ndio muongozo waliokuwa wamepewa, wakakaa kwenye uwepo. Muongozo wote wa Mkristo ambao tunapewa ni kwamba tunatakiwa tukae uweponi mwa Bwana siku zote za maisha yetu. Wengi tunashindwa kupata mtiririko kwa sababu hatunaga maandalizi. Yaani unajikuta kwa mfano kama unataka kuomba, yani haujajiandaa. Niseme tu kwamba watu wanasema maombi sio kujiandaa, Haujajiandaa nikizungumza kwa kategori gani? Siku tatu nzima wewe upo kwenye mambo ya secular, upo kwenye mambo ya nini, upo kwenye mambo ya nini, alafu inafika muda wa kuomba. Muda huo ambao unaanza kuomba unajikuta hauna mtiririko wa kuomba. Kwa nini? Kwa sababu haukuwa na maandalizi mazuri, haukujiandaa vizuri, haujaomba toba, haujaomba rehema, haujaomba Mungu akusamee. Unajikuta umevaa tu pap, Bwana Yesu, nilikuwa naomba hiki, nilikuwa naomba kile, nilikuwa naomba hiki. Hiyo ni tatizo pia, ndio maana unakosa mtiririko. Lakini utakapoomba rehema, utakapoomba toba, uwepo wa Roho Mtakatifu unarudi. Ndio maana Daudi anamwambia hivi, unisafishe moyo wangu na Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Kwa kuna muda ambao tunakosa mtiririko kwa sababu tunakosa maandalizi. Siku nzima umefanya nini mpaka unakimbilia kwenda kuomba? Na je, ulipofika pale kuomba ni kitu gani ambacho umechokifanya? Ndio kama nilivyosema kitu cha kwanza, unajikuta tu una muongozo kwamba sasa hivi natakiwa nikaombe, ratiba yangu inasema nikaombe, lakini katika kujiandaa ili uweze kuomba haujamkaribisha Roho Mtakatifu, haujamwitia Roho Mtakatifu, unaingia kwenye mambo na unategemea upate mtiririko. Wakati huo huo umebeba nguvu nyingine ambayo imetoka upande mwingine. Hilo ni tatizo pia. Kwa hiyo tujifunze hicho kitu. Tunaona kanisa la kwanza walikuwa chumba cha juu, ndio maana ilikuwa ni rahisi Roho Mtakatifu kushuka kwao, kwa sababu walikuwa wameandaa mioyo yao. Andaa moyo wako, andaa moyo wako kwa ajili ya yale mambo ambayo unataka Mungu akufanyie kwenye maombi yako. Kwa hiyo tujifunze kujiandaa pia. Na katika maandalizi pia hapo inawezekana hauna imani pia. Unajua mtu mwingine anaenda kwenye maombi, Bwana Yesu, mimi nakuomba. Hata kama nikimwomba hichi kitu Mungu hawezi kufanya. Alafu unategemea upate mtiririko kwenye maombi, ni kitu ambacho hakiwezekani na ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika. Kwa mtu yeyote ambaye unakosa mtiririko kwenye maombi, hebu jichunguze katika hivyo vitu viwili. Inawezekana unaongozwa na Roho Mtakatifu kwenye kuomba, lakini haufuati hatua za Roho Mtakatifu. Lakini pia inawezekana maandalizi yako yakawa ni mabaya wakati unakaribia kumkaribia Bwana. Unajua ni mtu ambaye unakimbilia kwenye kutaja mahitaji kabla ya kuomba rehema. Omba, mwambie Bwana, naomba unirehemu. Inawezekana ni mtu ambaye unakimbilia kwenye kuomba wakati imani yako unajua kabisa haiko sawa. Badala umwambie Mungu kwamba Bwana, niandae moyo wangu kwa upya tena, unajikuta tunakimbilia kutaja mahitaji yako. Ndio maana Biblia inasema mnaomba hampati kwa sababu mwaomba ili mvitumie kwa ajili ya tamaa za kwenu. Hivyo ndivyo Biblia inavyotuambia. Lakini kitu kingine ambacho huwa kinatokea, kwa nini watu wengi tunakosa mtiririko wa wakati wa kuomba, ni kwa kukosa utulivu. Si unanielewa? Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 6 inasema unapotaka kuomba nenda chumbani kwako kajifungie. Mungu aonaye sirini atafanya nini? Atakujaza huko. Unajua mtu mwingine unatamani kupata mtiririko kwenye maombi lakini huna utulivu. Unajua hauna ile hali ya kutulia, hofu na mashaka, wasiwasi viko ndani yako, kila kitu kiko ndani yako. Unafikiri utaweza kuomba? Shetani anatafuta nafasi kidogo. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, kusoma kwenye Yakobo 4 mstari wa 7. Sasa unakuta mtu mwingine shetani unamtii alafu Mungu unampinga. Kwa nini? Kwa sababu shetani anakuambia kwamba Mungu hawezi kukusaidia kwenye hili. Mungu hawezi kukutendea. Kwa hiyo hauna utulivu ndani yako. Na katika matunda ya Roho Mtakatifu tunaona kuna tunda la utulivu, kusoma kwenye Galatia 5:22, utulivu, kaa mahali pa utulivu, mahali palipotulia. Wengi tunaamini kwamba tunaweza tukaomba mpaka tukikimbia makanisani, mpaka sijui mtu anatoka huko anaenda mpaka akafika kanisani ndo anaamini anaweza kaomba. Unaweza ukaombea chumbani kwako, unaweza ukaombea nyumbani kwako na ukapata mtiririko kwenye maombi. Shida ni kwamba tunakosa utulivu sisi wenyewe, na huo utulivu sio tu wa mazingira, hata wa nafsi. Nafsi zetu hazina utulivu wakati wa maombi, ndio maana tunakosa mtiririko.
Unajikuta unaomba, unarukia hiki, unarukia kile, unarukia hiki, unarukia. Wakati Mungu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu ambaye anafanya vitu kwa utaratibu. Kwa hiyo ambaye unakosa mtiririko kuomba, jiangalie wewe mwenyewe. Una utulivu kiasi gani unapokuja kwenye swala la ibada? Una utulivu kiasi gani unapokuja kwenye swala la Bwana? Unajikuta unaomba mara hapa huku unakula. Unakula kidogo ndio unaomba, unakunywa maji kidogo ndio unaomba, unafanya wakati kwenye kuomba unatakiwa focus yako yote iwe kwa Bwana. Yaani kuna kitu ambacho huwa nawaambiaga watu kwamba ukiwa unaomba usifikiri kwamba Mungu anakuwa yuko mbinguni. Biblia inasema mimi ni Mungu aliye karibu, mimi sio Mungu aliye mbali. Unaelewa? Mungu ni Mungu aliye karibu. Unapokuwa unaomba ile atmosphere inabadilika. Mungu anakuwa yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo wengi kwa kukosa utulivu tunafikiri mpaka labda mpaka nikatoa macho yangu yakaelekea mbinguni, mpaka mbinguni unaweza sijui niseme kwa lugha gani ambayo watu mnielewe. Yaani ufahamu wa Mungu unapatikana hata ndani yako wewe mwenyewe. Kaa chini, omba kwa utulivu kabisa. Acha mambo ya kupapalika. Lakini kitu kingine ambacho kinakufanya unakosa mtiririko kwenye kuomba ni kwa kuangalia watu wanaombaje. Unajua kuna watu ambao mkienda hata kama ni kanisani, hata kama mnafanya ibada, unakuta mtu anaomba rakarabo karibo na tarabo shekere. Yaani wewe unaanza unajua unachanganyikiwa, unaangalia watu, unajua watu wakiwa wanaomba wanafanya nini, lakini Biblia inasema Mungu aliye sirini ndiye anayeona. Usimwangalie mtu mwingine anapokuja kwa swala la maombi. Hebu jiangalie wewe na Mungu wako, anza journey yako wewe na Mungu wako, usiangalie watu wanaombaje. Watu wanaweza kuwa wanaomba hadi wanaruka ruka, na kila mtu anapewa staili yake. Kuna sisi wengine ambao tukiwa tunaomba unakuta tumelala chini tunagaragara. Wewe ambaye sasa unajikuta ugaragari, unaona kama labda pengine Mungu mimi anisikii. Mungu hajasema anamsikia mtu kwa sababu anagaragara. Anasema anamsikia mtu ambaye ana imani na moyo ulio safi. Hayo mambo ya kuangalia watu wengine wanaombaje, hebu yaondoe kwako. Hayo mambo ya kuangalia watu wengine wanaomba vipi, aondoa kwako. Unajikuta unahudhuria kipindi online, wale ambao wanaongoza kipindi unakuta wanaomba. Oh, unajua ile moyo sijui wanafanya nini. Yes. Yaani unajikuta ndio huwezi kutamka hata fire. Unajikuta huwezi, unaanza kusema au mimi naomba vibaya. My dear, don't do that. Kuomba ni swala binafsi kati yako na Mungu. Na kwenye swala la mtiririko kwenye maombi, usimwangalie mtu mwingine anatiririkaje. Jiangalie Roho Mtakatifu ndani yako anatiririkaje na anafanyaje. Kwa hiyo ambaye unakosa mtiririko kwenye kuomba, acha kuangalia watu wanafanyaje na wanafanyaje, wanaombaje. Jiangalie wewe, kwa sababu jani ya kiroho ni ya mtu na Mungu, sio mtu na miungu, sio mtu na ndugu zake, ni wewe na Mungu. Kwa ili upate mtiririko kwenye maombi, ukiwa unaomba, acha kuangalia watu, jiangalie wewe mwenyewe, mwambie Bwana, nakuja mimi kama mimi, sio mtu mwingine. Hata tuwe kanisani, kanisani kila mtu anaomba kivyake, wengine hadi wanaruka juu ya meza, wengine wanafanya. Ndipo ambapo Roho Mtakatifu anapokuwa anataka kwa wewe. Kama uliko juu ya meza, haimaanishi kwamba Mungu hawezi kukusikia. Lakini pointi yetu ya mwisho ambayo ni ya kwanza pia naweza kusema ni kwamba ya sita, lakini ndio ya kwanza na ndio ya muhimu. Wengi tunakosa mtiririko kwenye maombi kwa sababu huwa tunamwachaga Roho Mtakatifu nyuma. Unajua watu wengi tunafikiri kwamba ukiingia kwenye maombi as long as ulimpokea Roho Mtakatifu jana, basi unaendelea naye Roho Mtakatifu. Ni kweli Yesu alisema kwamba nitawapa wewe Roho Mtakatifu, soma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16, ambaye anasema atakaa na nyinyi milele. Ni kweli kabisa Roho Mtakatifu atakuwa ndani yetu milele, lakini tusisahau kuna muda ambao unamzimisha, kuna muda ambao unamkasirisha, kuna muda ambao unamfanyia awe chini. Kwa hiyo unaweza ukasema ngoja niende kama nilivyoenda jana, alafu ikakukosti. Hata Samson alisema ataamka kama anavyoamkaga, alafu ilimkosti. Kwa hiyo na wewe kwako sije kafikia hapo kwamba unajikuta muda mwingine unakosa mtiririko kwenye maombi, kwa sababu kwenye maombi yako Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini hawezi kufanya kazi yoyote. Umemfunga juu ya matusi uliyotukana, umemfunga juu ya vitu mbalimbali ulivyovifanya. Kwa hiyo unakuta amezima ndani yako. Kuna mfano mmoja aliwahi nipa kaka mmoja hivi akasema, mfano iko hivi, kazi ya Roho Mtakatifu ni jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Kila mtu unakuta mtaani ana TV, lakini kuna wengine ambao TV zao hawaziwashi. Lakini yule aliyewasha TV ataona taarifa ya habari, ataona mchezo, ataona labda nyimbo, ataona. Lakini yule ambaye hajawasha hawezi kuona hivyo vitu. Na ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho, kwamba wewe ambaye haujawasha hiyo TV ambaye ni Roho Mtakatifu hauwezi kuona hivyo vitu, hauwezi kupata mtiririko. Ni sawa sana na TV ambayo imekaa hivi haijawashwa, utaona taarifa ya habari, zile taarifa habari zitaruka kwenye screen ambayo haijawashwa, haiwezekani. Kwa kwenye kila maombi yako hakikisha unamuomba Roho Mtakatifu uwepo wake. Mwambie naomba uwepo wako, naomba nguvu zako. Kama ulikuwa umelala, basi Bwana Yesu naomba usaidie Roho Mtakatifu aamke ndani yangu. Halafu uone kama hutapata mtiririko kwenye maombi. Jina langu ni Tabitha, ninakupenda sana. Mungu akubariki sana. Usisahau tuna group letu la Bible Study na tunaanza Bible Study siku ya tarehe 15 ya mwezi huu baada ya kuwa na mfungo ambao unaisha tarehe 12 mwezi wa kwanza. Tutapata siku mbili tatu ambazo kila mtu atapata tathmini ya kumshukuru Mungu peke yake, alafu baada ya hapo tutaanza Bible Study. Karibu sana, tunatamani kukuona hapo. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana. See you next time.